Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamisi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia 66 kubomoa Kariakoo. Habari iko refu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ataka SADC ikisaidia amani ya DRC sasa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wananchi baada ya kukagua eneo la maafa la ajali ya kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo, Dar es Salaam jana. Picha nyingine ni Rais Samia Suluhu Hassan akimjulia hali majeruhi wa ajali ya kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo na kuwapa pole katika taasisi ya mifupa ya Muhimbili Moi, Dar es Salaam jana. PSSSF yatumia kikokotoo kipya mafao juu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Diplomasia ya uchumi yaimarika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika CCM wapinzani waanza kunadi wagombea, habari katika ukurasa wa 7. SGR yasafirisha abiria milioni 1 miezi 4, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia hatutasita kubomoa majengo, asisitiza ushauri wa kamati ya ukaguzi kuhusu ubora wa magorofa Kariakoo utatekelezwa. Magorofa kugeuzwa maghara, janga jipya Kariakoo, sababu walioathirika kutolipwa na bima. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika 20 idadi ya watu waliofariki dunia katika ajali ya jengo lililoporomoka Kariakoo hadi jana saa 3 asubuhi. Nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan inasema, sasa tume imeona nini? Imesema nini? Imetushauri nini? Kama tume itatushauri tuendelee kubomoa majengo yasiyokuwa na sifa, hatutasita kufanya hivyo. Kwa hiyo hatua zote ambazo tume itashauri hatutasita kufanya hivyo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kivumbi kampeni uchaguzi wa serikali za mitaa zikianza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mwenyekiti wa chama cha Wagumba fichua madhira ya kukosa mtoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mshtakiwa adai mke anayedaiwa kumuua yupo hai, alionyesha mzoga kuepuka kipigo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Haya ni maneno ya mshtakiwa Hamisi Luongo anayekabiliwa na kesi ya mauaji ya mkewe na kuteketeza mwili, habari katika ukurasa wa 5. Kicheko wastaafu serikali yaongeza pensheni ya mwezi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika baada ya kilio cha muda mrefu cha wastaafu wakilalamikia nyongeza ya pensheni, hatimaye serikali imetangaza kiwango cha malipo hayo kwa mwezi kuanzia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia hatua Kariakoo, ashuhudia yaliyojiri, aridhishwa na kazi ya uokoaji ilivyofanyika, asisitiza ukaguzi wa maghorofa Kariakoo, asema tume ikitushauri tubomoe hatutasita. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika miezi 4 SGR yavunja rekodi TRC, habari katika ukurasa wa 4. Waziri Mchemba kuwatunukia vyeti wahitimu 417 ITA. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. PSSSF yaanza ulipaji wa mafao wastaafu kwa kikotoo kipya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Tuzingatie kiwango katika biashara zetu kukuza soko zaidi, Dr. Jafo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Jela miaka 30 kwa kubaka mtoto wa miaka 11. Habari katika ukurasa wa 8. Urusi inasonga mbele kwa kasi nchini Ukraine. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti limeandika wito wa Waziri Mkuu Majaliwa na umuhimu kwa wachimbaji wadogo. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia asisitiza tutabomoa Kariakoo, arejea nchini akifikia eneo la jengo lililoporomoka, asema vibali vya ujenzi vilitoka bila. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wastaafu walipo mapunjo ya mafao, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Kumekucha kishindo cha uzinduzi wa kampeni za vyama kila kona, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika kuchoma mke kwa magunia ya mkaa, mshtakiwa adai alitoa taarifa ya uongo polisi kifo cha mkewe, habari katika ukurasa wa 5. Mjukuu adaiwa kumua bibi kwa nyundo na jiwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. TGNP yaonya ukatili wa kijinsia uchaguzi wa serikali za mitaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Guardiola aongeza mwaka mmoja City, habari katika ukurasa wa 22. Ramovic wa Yanga awavuruga Al Hilal, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Dr. Samia atua Kariakoo Muhimbili, aagiza maduka ya mbali na eneo la ajali hiyo yafunguliwe, yaliyo jirani yaendelee kufungwa kwa usalama. Idadi ya watu waliofariki yafikia 20, majeruhi waliopelekwa hospitali kutibiwa wabaki watatu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kikotoo cha PSSSF chaanza kutekelezwa, habari katika ukurasa wa 5. Dola milioni 13 kutekeleza miradi ya halmashauri 15, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Nchimbi Biteko Makala Chatanda watikisa ni katika uzinduzi wa kampeni uchaguzi serikali za mitaa, waahidi kampeni za kistaarabu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili hadi ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika hukumiwa miaka 3 jela kumuunguza mtoto kwa pasi. Mahakama ya mkoa wa Vuga imemhukumu mkazi wa Kwaalisha Nuru Salim Hassan mwenye umri wa miaka 21 kutumikia kifungo cha miaka 3 jela baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumuunguza mtoto wake mwenyewe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Simbachawene atoa maagizo usalama afya mahala pa kazi, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Mwanahalisi lenyewe limeandika Chadema yapata dawa. Dawa gani hiyo? Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Makonda ajikaanga tarehe 7 Septemba 2017, siku Lissu anashambuliwa mjini Dodoma. Hapa mkoani Dar es Salaam kulikuwa na shughuli inayotajwa na Makonda hakuonekana hadharani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti limeandika ni uzembe. Kuanguka kwa jengo hilo kumetokea takriban miaka 20 baada ya aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa kuunda tume ya kuchunguza majengo ya maghorofa jijini Dar es Salaam. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Nukuu ya Profesa Anna Tibaijuka inasema, tunavuna hasara kubwa ya upotevu wa mali na maisha na fursa za ajira na aibu ya kushindwa kusimamia viwango vya ujenzi miaka 63 baada ya uhuru. Tuwaombee waathirika haueni waliopoteza maisha pumziko la milele. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia hatutasita kubomoa majengo yote Kariakoo, asema iwapo tume iliyoundwa kuchunguza maghorofa hayo itakuja na mapendekezo hayo, hawataka Watanzania kushikamana. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Nchimbi awataka wana CCM kila mmoja kutafuta kura 10 za ushindi wa kishindo. Habari katika ukurasa wa 4. TanTrade yazindua shindano la logo kutambulisha bidhaa nje. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. NMB TSA wasaini MOU kuinua wajasiriamali biashara changa za TEHAMA. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele.
Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mashine ya kwanza Dube Mzize kazi ipo. 4, idadi ya mabao waliofunga washambuliaji wa Yanga katika ligi kuu. Gazeti likiandika Yanga imeanza mikakati ya kuimarisha safu yake ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika msikie Fadlu kuhusu Manula Camara. Hayo yamejiri baada ya kuwashuhudia makipa hao. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rekodi za Msuva zilivyoibeba Stars AFCON, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwamba yupo sana, hii ni Manchester City na Pep Guardiola. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 20. Leroy Sane bado anaiwaza Premier, nina upendo na ligi hiyo, bado natazama michezo fulani kwenye television, lakini akili yangu ipo kwenye klabu za Manchester City, Manchester United, Newcastle pamoja na Arsenal. Klabu hizi hapa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu kesho Ijumaa ni Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni CCM Kirumba, Mwanza. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti Mwanaspoti linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.